Bana, mara baada ya wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club kulazimishwa sare ugenini, niko na mwamba kweli kweli hapa GB 64. GB kwema?
Bwana kwema, kwanza futa kauli yako. Simba hajalazimishwa sare. Simba yeye ndo amemlazimisha Al Ahly Tripoli sare kwa sababu yuko nyumbani kwake. Kwa Simba ana advantage kubwa katika mechi ya nini ya second leg. Kwa hiyo ile sare wao ndo wamelazimisha sare, wamelazimishwa.
Sio Simba. Wamelazimishwa.
Wamelazimishwa.
Sawa sawa. GB 64, nataka tuanzie hapa bwana. Mara baada ya mechi bwana, kuliibuka vurugu kupelekea Aishi Salum Manula kupigwa, lakini si cha kushangaza si na mashabiki, ni askari mmoja amempiga. Hili kwa upande wako umelichukuliaje GB 64?
Wale ndo walivyo, kwa sababu wale ni mashabiki wa ajabu. Wale wametoka kufungiwa, ndo kwanza mechi ya kwanza wamefanya nini? Wamefunguliwa. Na hata jana ushangiliaji wao unaona kabisa ni ushangiliaji wa shari. Watu wamevua mashati kwa sababu timu zina uniform, uniform ni jezi. Umeelewa? Sasa wewe una jezi tayari, lakini wamezivua, wamebakia matumbo wazi yani. Yaani ile ukanda wa unafu wote mashabiki wao ndio nature yao walivyo. Sio watu wa mpira, hawana kitu kinachoitwa tolerance. Wao walitarajia labda wanaweza wakaifunga Simba. Umeelewa? Hawajui kwamba wanacheza na timu ya aina gani. Wewe nafasi yako ya 36 unacheza na timu namba 7, yani timu iliyokuwepo ndani ya 10 bora nini ya CAF. Kwa hiyo chochote unachokinaweza kikatokea. Na mimi ndo maana nimeshukuru sana kwa sare, na ndio maana hata ulikuwa ukinioji kipindi kile kabla ya mechi nakwambia hii mechi mimi naombea iwe nini? Sare. Yaani nilikuwa ninamaanisha kwa sababu ninawafahamu wale jamani wa korofi Orlando Pirates msimu wa 2022. Wale jamaa walicheza na Orlando Pirates pale pale first leg, walianzia pale nusu finali ya kombe la shirikisho kama hili. Ule msimu ambao walifungwa na Biashara 2-0. Wale mabwana walifungwa 2-0 pale pale. Kocha akiwepo Fadlu Davids huyu huyu alikuwa kocha msaidizi wa Orlando Pirates, wakawafunga pale pale 2-0. Kilichotokea pale ilikuwa ni vurugu ya ajabu mpaka wajamaa ikapelekwa fa nini? Wakafungiwa wasiingize nini? Mashabiki. Kwa hiyo mimi sikushangaa. Yaani ni vitu vya kawaida sana kwao, kuanzia maaskari. Alafu sasa bora ya Tanzania mashabiki wakileta fujo maaskari wanakuja wanazuia. Wale mashabiki wakileta fujo maaskari kama mnawafanyia wageni, maaskari nao wanaingia kwenye huo mkumbo. Nchi yao kama inalana tangu wa muue rais wao, umeelewa, Omar Gaddafi ambaye alikuwa anasababisha wale nchi iwe na utulivu, ilikuwa ni nchi inayoongoza kwenye swala la mafuta duniani. Na umeelewa, na ndio ilikuwa nchi ambayo miongoni mwa nchi za Afrika zinazoongoza kwa kutoa mafuta mengi. Umeelewa, barani Afrika. Wakawa wanaishi maisha mazuri mpaka hela za ndoa wanapewa. Hela una ajira unalipwa, apartment wanapewa. Umeelewa bwana? Lakini mwisho wa siku wakaja wakamuua rais wao. Kwa hiyo mimi sishangai wale kama wanalana fulani hivi.
Kile kitendo kama mashabiki wa Simba, nimeona mashabiki wa Simba wamewaka kweli kweli. Wewe msimamo wako uko wapi?
Mimi nawaambia mashabiki wa Simba tuwe na hali ya utulivu. Tuonyeshe ubora wetu uko wapi, kwa sababu sisi ndio mashabiki bora barani Afrika. Kwa hiyo tuonyeshe ubora wetu, ni vitu vya kawaida sana kwenye mpira. Kwa hiyo tusije tukaonyesha tukajaribia hadhi yetu. Ile ni timu ndogo, wale hata wakifungiwa hawana hasara. Lakini leo Simba tutakapofanya vitendo kama vile tukafungiwa tusije uwanjani, haitaleta picha. Umeelewa bwana? Kwa sababu kikubwa mashabiki ni mchezaji wa 12. Kwa timu yetu tutakapofungiwa tusiingie nini viwanjani, maana yake kwanza tutakuwa tumekosesha timu yetu mapato, alafu pili vile vile hata kiafya ya timu inakuwa sio nzuri. Kwa hiyo sisi tuwe watulivu, tuache vyombo vya sheria vitafanya kazi. Viongozi kwa sababu wana uweredi na ni weredi watalifanyia kazi. Wale jamaa watatozwa faini au watachukuliwa hatua ya aina yoyote. Sisi hayo masuala hayatuhusu. Sisi tuangalie jinsi gani tunaweza tukaisupport timu yetu tena kwa usalama, peacefully. Wakija sisi tuwaonyeshe ukarimu, kwa sababu ukarimu vile vile unamjenga mtu. Wao wametufanyia fujo, lakini wakija hapa tukaonyesha ukarimu, inawezekana ukarimu tutakaowafanyia unaweza ukawa ndio chanzo cha wao kubadilika na wao wakawa wakarimu, kama dini yetu ya Kiislamu au ya Kikristo zinafanya nini, zinavyofanya. Kwa sababu kwenye vitabu vya dini Mwenyezi Mungu ameshasema msamehe mtu 7 mara ngapi? Mara 70. Na usikubali kuuweka mzigo ndani ya nini? Yaani kuupa moyo wako mzigo. Yaani maana yake usije ukahifadhi vitu. Yaani mtu kakufanyia baya ukahifadhi, hifadhi mazuri, lakini sio mambo mabaya. Mungu hapendi. Na ili upate toba za Allah Subhanahu wa Ta'ala unatakiwa usamehe 7 mara 70.
Bwana, kabla ya mechi tuliona uwanja ulikuwa full house na pressure ilikuwa kubwa kweli kweli. Wengi walisema ya kwamba wachezaji wa Simba wengi hawana experience na michuano hii, lakini wameweza kuizuia pressure hii. Nini neno lako kwa viongozi lakini pia wachezaji wa Simba Sports?
Mchezaji mdogo anapokuja kwenye klabu kubwa huwa anabeba CV za klabu kubwa, hata kama hana experience.
Hata kama hana experience.
Umeelewa? Kwa hiyo experience ya mchezaji mdogo Huwa inatengenezwa na vilabu vikubwa. Umeelewa? Kwa hiyo mchezaji hata awe aje mdogo ndani ya Simba, akishaonyeshwa historia ya Simba tayari anabeba ule uhalisia wa nini? Wa mnyama Simba. Kwa sababu asili ya mnyama Simba, Simba asili yake huwa akikutana na mnyama mdogo mdogo, Simba anawahi kumwogopa mtu? Ashawahi kumwogopa mtu? Anawahi kumwogopa mnyama wa aina yoyote? Kwa hiyo ndio maana hii timu inaitwa Simba. Wazee wetu walivyoita Simba walikuwa wanamaanisha, ina maana taratibu zote, yani behavior characteristics zote za Simba, lazima mchezaji, mshabiki, kiongozi awe ameibeba ile taswira ya mnyama Simba. Na ndio maana unaona mchezaji akija hata akiwa mdogo, hata akija kama kinyau, umeelewa? Hata akija kama kipaka, lakini mwisho wa siku naye anakuja anabadilika, anakuwa nani? Simba. Ni sawa sawa na wachezaji wadogo wanapoingia Real Madrid, wakionyeshwa CV ya Real Madrid ilivyo, tayari na yeye anakuwa mtu mkubwa. Kwa mfano Vinicius Junior wakati anatoka, alitoka klabu ndogo kwao, lakini alipokuja Real Madrid tu tayari Vinicius amechange. Sasa hivi bonge la mchezaji. Umeelewa? Nenda kamwangalie nani? Kamwangalie Diaz. Diaz Gomez. Umeelewa? Yule wa Liverpool, Gomez Diaz wa Liverpool. Ametoka klabu ndogo lakini mwisho wa siku amekuja Liverpool, ndiye aliyosababisha Liverpool icheze fainali ya kombe la klabu bingwa shirikisho. Tena alikuja akiwa dirisha dogo. Kwa hiyo wachezaji wadogo huwa wanabeba taswira ya timu kubwa. Kwa hiyo CV inajengwa na timu, sio mchezaji. Mchezaji hata akitoka na CV yake, akija kwenye klabu ndogo basi naye huwa anashuka, anakuwa nini? Anakuwa mdogo. Ni ngumu sana mchezaji wakubwa kuja kuifanya timu iwe kubwa. Ila wachezaji wadogo wana uwezo wa kuja kufanywa wakubwa kupitia timu kubwa.
GB 64, umeshuhudia ule mchezo kweli kweli pale Libya. Unaiona Simba ikipata matokeo kwa Mkapa?
Hilo halina shaka. Hilo halina shaka. Sawa eh? Yaani kutokana tuna vitu vinne. Tuna utawala bora ambao unakuwa na good plan ya mechi. Unakuwa na good coordination ya mashabiki wake, benchi la ufundi pamoja na wachezaji wake. Alafu iko transparent and accountable. Kwa hiyo hii moja kwa moja inapelekea lazima tutakuwa na kikosi bora ambacho kinatupa nini? Matokeo pale, kwa sababu viongozi wetu wanajua jinsi ya kucheza mechi za kimataifa. Umeelewa? Wana uweredi mkubwa na wana experience kubwa sana ya kucheza mashindano ya kimataifa. Na ndio maana hata jana umeona, ingekuwa timu ndogo wale Waarabu wangetuonea sana. Kwa mfano kama ile waliokuwa wanasema ni penalti, ingekuwa anacheza na timu ndogo wale tayari wangepewa ile penalti. Lakini kwa sababu Simba ni timu kubwa, ina maana maamuzi yamekuwa sahihi kama inavyotakiwa. Kwa hiyo Simba hana ugeni kwenye mashindano ya nini ya kimataifa. Ingawa mashindano ya kimataifa ni mapango, lakini Simba tuna tochi. Tochi ni nani? Tochi ni uongozi pamoja na benchi la ufundi. Umemwona mwalimu jana the way alivyofanya nini? Alivyocheza kwa mbinu kubwa. Kacheza ilivyofika muda fulani dakika 70 80 akamuingiza nani? Karabu Shoma, akaenda kusimamisha mabeki wangapi? Watatu, kaongeza idadi ya viungo katikati. Umeelewa bwana? Amemfanyia sababu nini Ateba, kwa sababu ndio mechi yake ya kwanza ya kiushindani, uwezo ukamwacha amalize muda wote. Akamuingiza nani? Valentino Mashaka ambaye alikuwa anafanya press na anakuja kusaidia mpaka kwenye masuala nini ya ukabaji. Sababu jana tulikuwa tutafuti matokeo ya point tatu. Jana tulikuwa tunalinda sare yetu ili tukija kwa Mkapa tunajua tunaimalizaje nini mechi. Kwa hiyo kwa sababu tuna uongozi bora, tuna benchi la ufundi bora, tuna kikosi bora, wewe mwenyewe jana umekiona kinaitwa kazi na umri, alafu tuna mashabiki bora, tunaenda kuujaza uwanja wa Benjamin Mkapa moja kwa moja, na uhakika kabisa tunaenda kupata pointi tatu, tunaenda kumfanya kitu kibaya Al Ahly Tripoli.
Bwana, jana mara baada ya mechi tumemshuhudia semaji lako la CAF Ahmed Ally anasema kwamba ile milioni 30 ya Yusuf Kagoma ni sawa sana kumpa Deiwaka. Yaani kwa mechi moja unampa milioni 30. Kufanya vile miaka mitatu ni sawa sana na wizi. Wewe kwa upande wako vipi?
Ni mule mule. Jana mimi nilishaongea kwamba Kagoma basi tufanye yuko Ndondo Simba tumemkodisha. Sasa mchezaji wa Ndondo si anatakiwa alipwe, lakini mechi moja kila mechi analipwa milioni 15. Kwa hiyo mechi ya pili huko atalipwa 15, jumla itakuwa mechi shilingi ngapi? Milioni 30. Yaani mechi mbili kuifanya Simba ende makundi tayari anachukua milioni 30. Sasa wewe milioni 30 unataka umpe kwa miaka mitatu. Ina maana kila mwaka shilingi ngapi? Ina maana kwa mwaka atacheza ndondo ngapi? Umeelewa? Kwa hiyo msemaji yuko asilia, ndio maana nikasema huyu jamaa ni mbunifu. Mimi mwenyewe nilipokisikia kile kitu nikasema msemaji kawaka leo.
Kweli mnachuma pale.
Yaani mwanangu sio masiara. Ahmed Ally anafurahisha. Yaani unajua usemaji wa sasa hivi unatakiwa ufurahishe, uhuzunishe. Yaani ufurahishe timu inapopata matokeo. Uhuzunishe timu inapofanya nini, inapofanya vibaya. Alafu cha tatu upate kuwasa ili watu wapate kufanya nini, kutulia. Alafu cha nne uhamasishe.
Ili watu waweze kuelewa waje uwanjani katika kuisupport timu yao. Na hivi vitu vyote, alafu cha tano uwe mbunifu. Sasa hivi vyote vitu vinne hivi unatakiwa uwe mbunifu. Kama una ubunifu na una power of convince, you can't do so.
Bwana, kazi na umri, vijana wamepiga kazi ambayo walikuwa wanahitaji GB 64.
Yaani ile ndo kazi na umri. Wewe mwenyewe umeiona shughuli yake. Wale Waarabu yani kitendo Simba, mchezaji wa Simba akishika mpira washafika wawili watatu. Lakini bado wachezaji wa Simba wanajipapatua, wanacheza na wanafanya nini? Wana attack na wanafanya sawa, wana defense vile vile. Na tunapiga pasi kama kawaida. Kwa hiyo ile moja kwa moja inaonekana kabisa kwamba Simba wachezaji wenye umri mdogo ndio wanaokupa good commitment. Kaka, ile mechi ya jana, ile speed waliokuwa wanacheza wale jamaa na zile kelele, kama tungelikuwa na wachezaji wetu wa mwaka jana kina Chama hawa, kina Saido, hawa wazee wazee, kina Inonga wazee wa kudeka. Jana tulikuwa tunachezea chuma hata tatu pale. Jamaa walianza na spidi kubwa. Umeelewa? Wewe wazee wa kudeka, wale wachezaji ni wazee wa kudeka. Kidogo anadeka deka mara hivi, hasa kama Chama. Yaani hata muda wote umbembeleze bembeleze Saido, yaani uwabembeleze bembeleze. Afadhali ya Saido maskini ya Mungu. Lakini kama Chama, yani mechi ya jana, ili mechi anaiweza kweli? Yaani uende urudi. Umeona jinsi yao wa jana alikuwa tuli kwenye box ya mpinzani, anarudi chini anakuja kusaidia kujaza eneo la viungo hapo na kuja kusaidia ukabaji. Umeelewa? Yaani ndo Simba jana ilivyokuwa inacheza. Ukipokonywa mpira tayari washakuweka kwenye triangle, wanacheza kwenye triangle. Kwa yale maelekezo kwa mtu kama Chama asingeweza kuendana na ile speed.
Bosi bwana katwiti kasema jana kwamba kazi nzuri, keep it up.
Hey, anaona hela yake inatumika kiuhalali.
Bosi kafurahi. Ukiwa unatoa hela unaona mambo kama haya safi kabisa.
Sio unatoa hela alafu baadaye hela yako unaiona inaliwa bure. Unatoa hela, yani unatoa hela kama vile Dube, nafasi 5 goli 1. Pale hela imeliwa, milioni 700 pale imeliwa. Unatoa hela kwa Baleke anaingia dakika 2 dakika 3. Umeelewa? Kwa hiyo ile ndio uhalali wa matumizi ya pesa ya Mo, ndio maana ametweet kazi nzuri, keep it up.
Mashabiki wa Simba sasa unawaambia nini kuelekea katika mechi inayofuata?
Mechi inayofuata inatakiwa tiketi zetu tuziuze ikiwezekana 3 days before. Zikitangazwa tuna uongozi watangaze tiketi ziuzwe mapema. Yaani kuanzia kesho ikiwezekana au leo tiketi zianze kuuzwa. Umeelewa bwana? Sold out itangazwe mapema. Na ule uwanja.